Ibn Jazar TV.
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Tunaendelea na maadili ya mwalimu wa Qur'ani akiwa ndani ya madrasa. Tuliishia jana, mwalimu aandae nyenzo zake za kiutendaji, aandae, na tulifafanua kwa urefu nyenzo anazohitajika kuwa nazo mwalimu wa Qur'ani awapo darasani. Leo tunaanza na mwalimu awajengee wanafunzi nidhamu ya kuiheshimu Qur'ani. Qur'ani tukufu ni kitabu kitakatifu sana, ni kitabu mubarakun, ni kitabu ambacho kwetu sisi Waislamu ndiyo roho, ndiyo roho. Tuna wajibu wa kuiheshimu Qur'an. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu. Ile aya ni ishara ya kuonesha ni kwa namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaiheshimu Qur'an mpaka akadhamini kuihafidhi, kuitunza Qur'ani isichafuliwe. Ni kuonesha kwamba Qur'ani inatakiwa iheshimiwe kwa kiasi kikubwa. Kwa msingi huu, mtu ambaye anatakiwa kwa zama zetu aoneshe kwamba Qur'ani ni kitabu kinachotakiwa kuheshimiwa, basi nambari moja ni mwalimu wa Qur'ani. Mwalimu wa Qur'ani tukufu akiwa yeye mwenyewe mwalimu haiheshimu Qur'an, haijali Qur'ani na kitabu chake, basi asitarajie kwamba wanafunzi wake wataiheshimu Qur'ani. Asitarajie kwamba kwenye jamii watapatikana wanaoiheshimu Qur'ani iwapo yeye haoneshi yeye mwenyewe kivitendo kuiheshimu nini? Qur'ani. Kwa hiyo mwalimu ana jukumu la kuwajengea nidhamu wanafunzi wake wawe ni wenye kuiheshimu nini? Qur'ani tukufu. Miongoni mwa njia anazotakiwa mwalimu azitumie kuwafunza wanawe na kuwajenga kwamba waihafidhi, waiheshimu Qur'ani tukufu, moja ni yeye mwenyewe kuwa mfano kwenye kuihifadhi hiyo Qur'ani tukufu. Moja, yeye mwenyewe awe mfano. Lakini pili, mwalimu mwenyewe atenge muda wa kutoa taaluma kwa watoto wake waijue Jalalatul Qur'anil Karim, wajue utukufu wa Qur'ani tukufu, wajue thamani ya Qur'ani tukufu. Usipojua thamani, usipojua utukufu wa Qur'ani tukufu, huwezi kuifanyaje? Kuiheshimu. Hata ukikuta karatasi ya Qur'ani, basi unaweza ukaona sawa sawa na gazeti la Mzalendo, kwa sababu hujui thamani na utukufu wa nini? Qur'ani. Kwa hiyo mchango wangu mimi naanzia hapo. Moja, mwalimu mwenyewe awe mfano kwenye kuiheshimu Qur'ani tukufu. Pili, mwalimu atoe taaluma kwa wanafunzi waweze kujua utukufu wa Qur'ani na malipo ya kuiheshimu Qur'ani.
Lakini pia waweze kuona uhatari wa wao kutoiheshimu Qur'ani tukufu. Kwa kile kitabu kilichoandikwa Qur'ani tukufu, sisi hatutakiwi tena kutia makorokoro yetu mengine. Ikibidi basi tuandike jina la huyo mwanafunzi au namba, kama tunatumia nini namba, ili kujua kwamba mushafu huu ni wa Athumani na sio wa Faki. Umenielewa? Lakini sio kwenye Qur'ani, kwenye mushafu umechorwa chorwa tele. Wengine wanaonesha mapenzi yao wanachora mpaka makopa. La, yanachorwa mpaka maua kwenye msahafu. La, lazima tuheshimu Qur'an, tuifanye Qur'ani, tuiache kitabu cha Qur'ani kiwe safi, kisiwe na michorochoro, kisiwe na nini na michorochoro, kiwe safi. Kama upo mchoro utakaowekwa, basi uwe ni mchoro ambao una maana kubwa. Tunasomesha tafsiri kwa mfano, mtu kaamua kuandika taaliki yake lile neno ili asije akalisahau, la basa bihi. Mwanafunzi kasoma kahifadhi bismillahir rahmanir rahim, dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna as-salah. Ukamrudisha, soma tena, alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna as-salah. Tena, alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna as-salah. Huyo hapo kateleza, bahati mbaya kakosea kweli, kahifadhi vibaya eh? Kwa kosa lile linatakiwa lifanyweje? Lile lirekebishwe, au sio? Lakini ndo kashahifadhi hivyo vibaya kimakosa. Wewe unachukua penseli yako, unachukua nini? Jana nilisema kwenye nyenzo, miongoni mwa nyenzo kuwe na nini katika faili la mwalimu kwenye mkoba wake kuwe na nini? Penseli. Penseli ile itafanya kazi, ile ghaibu utaizungusha kiduara ile kasra ambayo ndiyo halisi na ndiyo sahihi, au sio? Kiduara kile utamtafsiria kwamba maana ya kiduara hichi ulitakiwa usome ghaibi, lakini ukasoma ghaibu. Kwa hiyo rekebisha. Ukiona duara hili maana yake ni ishara kwamba umekosea kosa la haraka. Mustalahat. Kesho kaja kaendelea mbele darsa yake nyingine, ukifungua msahafu wake ule unaona pale kuna kiduara. Ukiona kiduara ni tafsiri kwamba hapa kuna nini? Kuna kosa. Umemsikiliza ile ya leo, unamwambia baba, hebu hapa pajana hapa kuna kiduara, hebu alladhina yu'minuna soma, alladhina yu'minuna bilghaibu. Bado hujarekebisha, karekebishe tena, karekebishe hili, hujarekebisha. Mmenifahamu vizuri? Ni mfano ambao tunatakiwa haya tutakuja kusoma kwenye njia za kusomesha, lakini leo tumehitaji mfano kwenye kutumia nyenzo. Akisharekebisha, ukihakikisha kwamba karekebisha, basi ile raba yako katika nyenzo uwe na raba au ufutio, unakwenda unafuta, umsahafu uendelee kubaki ukiwa safi. Kwa hiyo si sahihi watu walimu kuandika zile tarehe zao, taaliki zao za kwenye kusomesha, kuhifadhisha, wakaziandika kwa peni, kwa sababu baada ya hapo peni haifutiki, msahafu umeshatiwa makorokoro mengine. Ndio maana tunahimiza tumie sana nini? Penseli. Tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo mwalimu ajenge utaratibu, ajenge nidhamu Wanafunzi wakiona tu msahafu basi wajue kwamba hiki ni kitabu kinachotakiwa kuheshimiwa.
Ibn Jazar